Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Rugeye wilayani Magu kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wa vijiji vya Rugeye na Bundiria na mwekezaji wa shamba la kilimo na mifugo Amos Njile uliodumu kwa zaidi ya miaka 30.
Iko tabia na mazoea nchi hii. Nyinyi wananchi wengi wa vijijini mmekuwa mnawaruhusu sana hawa wananchi wanaojiita wawekezaji, na wengi wao wanaokuja kununua ardhi kwa mtindo huu ni aina ya watu walionunua kwenu mwaka 84. Hawa hawa raia wa Tanzania lakini wenye asili ya Kiasia mliowapa nyinyi, wananunua kwenu, hawaendelezi ardhi ile, wanachukulia mapesa benki, wanafika mahali alafu baadaye wanakuja kuuza. Mtu yoyote leo ni marufuku kwa serikali ya wilaya kumkubalia au watu wangu wa Wizara ya Ardhi, mtu yeyote ambaye hajaendeleza shamba, amekaa nalo miaka 10 hajaendeleza, halafu kwa ujanja ujanja anataka kuliuza kwa mtu mwingine au kulitumia kwa njia nyingine kutengeneza sijui viwanja na nini, ni marufuku.
Mbunge wa jimbo la Magu Bonaventure Kiswaga, ambaye wakati mgogoro huo unaendelea kufukuta alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo, akamshauri waziri huyo wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kutatua mgogoro huo kwa kutumia hekima na busara zaidi kuliko kufuata sheria.
Lakini shamba hili limekwenda kwa unyang'anyi mkubwa sana. Kama lingekuwa limekwenda kihalali tangu mwaka 84 watu wasingekuwa wanalalamika. Watu gani wanaweza kulalamika miaka 32? Haiwezekani. Kwa Mheshimiwa Waziri, kibinadamu, hii ndio serikali ambayo inaweza kutatua migogoro ya wananchi.
Nafasi ikatolewa na Waziri Lukuvi kwa wananchi kutoa ya moyoni kuhusiana na mgogoro huo wa shamba hilo ambalo tayari mwekezaji wake Simon Njile amekwisha anza kuonyesha nia kuliendeleza baada ya kukopa zaidi ya shilingi milioni 700 kutoka Benki ya Rasilimali Tanzania TIB.
Muhtasari uliowamilikisha shamba hili unasema ni mpaka wa mto huu, huo ndio Mwamkina kwenda ziwani. Tukawa tunajiuliza, je, kwenye lami kule nani aliyempa tena? Hata serikali ya kijiji wapo kwenda kule.
Hatuna ardhi ya kulima. Eneo letu la Magu, hasa hasa eneo la Bundilia na Lugeye, ni finye mno kiasi kwamba sisi wenyewe wanakijiji wa Bundilia na Lugeye, kila kaya inaweza kumiliki eneo la robo heka.
Meneja mradi wa shamba hilo Boniface Malewa akatoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo yanayolalamikiwa na wananchi.
Kunywesha mifugo si la kweli. Tumeshatenga hata sasa hivi ukienda pale mtoni tulipopita, Mheshimiwa Waziri, utakuta makundi ya ng'ombe kutoka vijiji jirani yote yanakunywa maji pale, Mheshimiwa.
Nikiripoti kutoka Magu mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.